Shukrani zote njema na stahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote. Rehma na amani zimwendee mtume wake, sahaba zake, ahali zake na waumini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo hii tutatizama kipengele cha damu. Ukiota damu katika ndoto yako, nini maana yake? Tafsiri yake ni ipi? Nini unapaswa kujua? Ujumbe gani unafikishiwa? Onyo gani unapewa? Ama bishara gani unapatiwa? Naam, twende pamoja katika hili mwanzo mwisho. Kama wewe ni mara ya kwanza kunisikiliza ama kuangalia video hii ama kupitia katika madarasa yangu mbalimbali, basi usiache kusubscribe chaneli hii ya Ngariba Online TV. Naam, na wewe kama ni mwanafamilia wa Ngariba Online TV, basi usisahau kulike, kushare na kucomment kuonyesha tuko pamoja. Damu katika ndoto inawakilisha pesa za haramu, kitendo kiovu ambacho kitatoka kwa mwenye kuota. Hiyo ndiyo tafsiri ya damu katika ndoto. Imesema kwamba damu katika ndoto inawakilisha pesa za haramu, kitendo kiovu ambacho kitatoka kwa mwenye kuota. Vile vile damu inawakilisha maisha ya mtu, nguvu, mali, biashara, kupata shukurani au lawama. Hiyo yote inaleta tafsiri ukiota damu katika ndoto yako. Kuona damu inamwagika kutoka katika mwili wako au sehemu uliyoumia ni alama ya afya nzuri, usalama, au inaweza kumaanisha kurudi nyumbani baada ya safari ndefu. Damu yake mtu pia inamaanisha sheitani au adui anaishi nyumbani kwake. Hiyo ndiyo tafsiri ya damu katika ndoto. Hivyo tufahamu kwamba ukiota unatoka na damu, umeumia ama umeiona damu, basi tafsiri ndio kama hizo nilizokuelezea. Na kwa kuongezea, nitaongezea na tafsiri nyingine hapa ya ukimwota dubu, mnyama huyu dubu, nitaongezea hapa, naomba tusikilize, twende pamoja katika hili pia, na mbwa mwitu, hao viumbe wawili nitaongezea tafsiri zao. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza mwanzo mwisho ili tupate faida. Endapo utakuja kuwaota basi tutakuwa tumeshafahamu, na kama jamaa yako atakuwa ameota basi utakuwa tayari unaweza kumfahamisha katika hili. Dubu inamaanisha mtu muovu, pia ina maana ya safari kimota au kurejea kutoka safari. Pia dubu anamaanisha malaya. Ikiwa mtu umejikuta ukikaribia ama ukiwa mtu umejikuta ukikaribiana na mwanamke wa aina hiyo, basi ni lazima utahadhari usije kuzini naye. Ukiwa unamuota dubu katika ndoto yako na katika mazingira yako upo na mwanamke ambaye jema ni jirani yako, mpangaji mwenzako, ama mnakutana sehemu moja sehemu nyingine, na katika ndoto yako ukamwota dubu, basi jihadhari na mtu huyo. Ikiwa wewe ni mwanamke, basi mwanaume huyo jihadhari naye, na wewe kama ni mwanaume, basi mwanamke huyo jihadhari naye. Mnaweza mkaingia katika tendo chafu la zinaa, na zinaa ni haramu. Na hiyo ni tafsiri ya dubu katika ndoto yako. Tumwangalie mbwa mwitu. Mbwa mwitu anamaanisha adui, mtu muongo, mtunga mashairi, mtu anayetapeli watu. Pia anamaanisha mfanyabiashara mzuri. Kumuua mbwa mwitu katika ndoto ni kumpata mwanamke mtukufu. Katika ndoto yako ukiota umemuua mbwa mwitu, basi fahamu unafahamishwa mwanamke utakayempata ni mtukufu. Ni jambo jema hilo. Ikiwa mtu atajiona anapambana na mbwa mwitu, inamaanisha mke wake amezini. Hiyo ni taarifa ya kuhuzunisha, ni taarifa mbaya, unaarifiwa. Mbwa mwitu pia anamaanisha faida, profit, ama nguo mpya, mke au ndoa. Hizi zote zinakuja tafsiri kwa mbwa mwitu. Kwa hiyo tufahamu hayo kuhusu mbwa mwitu, dubu pamoja na ndoto yetu ya damu. Tumetafsiri damu, tukamwangalia mbwa mwitu, tukaangalia na dubu katika tafsiri. Hivyo niwashukuru kwa kuwa pamoja.
Na kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification. Na kama wewe ni mwanafamilia, basi usiache kulike, comment na kushare kuonyesha tuko pamoja. Niwatakie siku njema. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.